Wajifunze namna ya kuweka malengo. Watu hatufundishwi. Kama nilivyowaambia, kwa majina naitwa Harry Mwijage. Mimi ni network marketing professional au mtaalamu wa biashara ya network marketing. Kama hujui chochote kuhusu network marketing, basi utanitumia message katika namba yangu ambayo inapatikana katika bio. Kama Instagram kwenye bio inapatikana namba yangu, Facebook kwenye bio inapatikana, hapa YouTube utaweka kwenye chat. Okay, kwa hiyo utanipata hapo. Kwa hiyo andika neno Win with Mwijage. Kwa hiyo nitakuelimisha kuhusu biashara hiyo, na kama unataka kufanya kazi na kampuni ambayo mimi nafanya nayo kazi, tutafanya kazi pamoja. Lakini vile vile kama unakumbuka, mara nyingi nafundisha aina tatu za elimu. Kumbuka kuna elimu aina tatu jamani. Elimu ya kwanza ni elimu inaitwa scholastic education, ambapo unajifunza kusoma na kuandika. Inaanza darasa la kwanza mpaka form 6, ambapo hapa unajifunza kusoma na kuandika. Ndio maana mwanafunzi wa darasa wa form 6 au darasa la form 4 au darasa la 7 wote wanajua kusoma na kuandika. Hawajui kitu zaidi ya hivyo, kusoma na kuandika na lugha obvious. Alafu inakuja elimu inaitwa elimu ya professional education, ambapo hapa watu wanajifunza jinsi ya kuajiriwa na kuwa waajiriwa wazuri. Okay? Hapa unapata degree, unapata sijui masters, unajifunza vitu ili uweze kuajiriwa. Alafu kuna kuja elimu ya aina ya tatu sasa, ambayo ndio inaitwa personal development education, ambayo hii unajifunza namna ya kuweka malengo. Watu shuleni hawafundishi jinsi ya kuweka malengo, namna ya kujiongezea kipato, namna ya kuwekeza pesa zako, namna ya kuwa na mahusiano bora, namna ya kulea watoto, namna ya kujiamini. Hizo ni elimu ambazo watu hawafundishwi. Kwa hiyo hizo inabidi ujifundishe mwenyewe, ndio inaitwa personal development education. Kwa hiyo kama unanisikia vizuri sasa, maana hapa tupo kwenye training ya leo. Hii training ya leo ni very simple. Inaitwa namna ya kuongeza kasi ya kukamilisha malengo yako 2023. Namna ya kuongeza kasi. Ya kuongeza nini? Kasi. Kwa hiyo share na watu wako, waambie watu wako kwamba kuna training kama hiyo, namna ya kuongeza kasi ya malengo yako. Nadhani hicho ni kitu kikubwa. Sasa kabla sijaanza, napenda uandike 777 hapo. Au andika kasi, andika kasi, andika kasi. Andika kasi ili nijue kwamba nasikika. Andika kasi. Kasi. Nikiona neno kasi hata moja hapa najua nasikika fresh, niingie kwenye point ya haraka hapo tumalize mambo, twende tukachukue hela zetu kule duniani. Andika kasi, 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 speed yani kasi, kasi. Instagram sijaona bado, Facebook sijaona. Nimeona mzee Yusufu umetisha sana. Haya, waambie watu wako. Sasa naingia kwenye point. Namna ya Salama umetisha sana, Salama Ndauka. Wewe huko nani Madam Zela huko umetisha sana. Kasi baba nimeona mzee Badoe. Haya Almasi. Haya mwe. Haya sasa tunaendelea sasa. Sasa namna ya kuongeza kasi. Sasa kama una sehemu ya kuandika, andika sehemu kwa sababu ni muhimu sana. Sababu najua kwa watu wanaofanya network marketing hichi ni kipindi cha kuwafundisha watu wako namna ya kuweka malengo. Lakini kuweka malengo sio issue. Lakini je, unakamilishaje malengo yako? Lakini je, unaweza kuongeza speed ya kukamilisha? Mimi siku nilivyojifunza kwamba unaweza kuongeza speed ya kukamilisha malengo, maisha yangu yalibadilika. Okay, nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nikajua kwamba unatakiwa uwe na malengo, sawa. Nikaweka malengo yetu, ndoto na kadhalika. Lakini baadaye nikagundua kwamba kumbe unaweza kuongeza speed. Kwa hiyo hapo sasa nakufundisha jinsi ya kuongeza speed ya kukamilisha malengo yako mwaka 2023. Hichi ni kitu cha muhimu sana kwa sababu watu wengi wanaweka malengo lakini hawayakamilishi. Sasa wewe unaweza ukawa mtu wa tofauti kidogo. Inasemekana kwamba asilimia kubwa sana ya malengo ambayo yanawekwa Januari, watu wengi wanaishia njiani, hawaendelei na yale malengo, wanayaachia njiani yani, kwa sababu wanakuwa wameishia pale yani. Na hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu binadamu ana tabia ya kusahau. Okay, anasahau. Na hiyo tunasahau jamani. Inawezekana kuna watu hapa naweza nikasema labda ni mayatima. Chukulia mfano wewe kama ni yatima, pale mama yako amekufa au baba yako amekufa, amefariki, roho inakuuma, unalia. Lakini watu wengi wanalia miezi miwili, mitatu, minne, mitano, wanaweza kalia mwaka, lakini baada ya hapo wanasahau kabisa yani. Umenipata? Wanasahau, yani ukumbuki kabisa yani baadaye unapata watoto wako wewe mwenyewe, unakuwa na familia yako, baadaye unamsahau kabisa yule mtu, yani unamsahau. Kwa hiyo binadamu ana tabia ya kusahau. Watu wanasahau vitu yani katika maisha yao. Sasa ili wewe usisahau, inabidi kuna tekniki ambazo lazima uzifanye ili uweze kukamilisha malengo yako kwa spidi kubwa. Lakini vile vile usiyasahau yale malengo yako, kwa sababu kuna watu huwa tunayasahau yale malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni nini? Kitu cha kwanza nasema kwamba hivi, kwanza lazima uwe na malengo. Okay, lazima uwe na malengo. Kwa sababu huwezi kuongeza kasi ya kukamilisha malengo au ndoto kama huna hayo malengo yani. Sasa lazima uwe nayo. Kwanza lazima uwe nayo kwanza yani.
Kitu cha kwanza cha kujiuliza mwaka 2023. Mama, baba, kijana, una malengo yoyote umeyaweka, unayajua una malengo? Kitu cha kwanza lazima uwe nayo. Naweza nikakusaidia tu haraka. Lazima uwe na malengo ya kumiliki. Okay, kumiliki. Okay? Malengo ya kumiliki ni kama vile unataka kuingiza shilingi ngapi kwa mwezi, unataka kumiliki nyumba ngapi, unataka kupata nini cha material. Material ni kama vile gari, hela, yani vitu, nikisema vitu, gari, hela, mashamba, sijui kuongeza uchumi, nguo za kuvaa, muonekano. Yani hayo mambo yani ya kumiliki. Lazima uwe na hayo malengo ya kumiliki. Andika kumiliki hapo ni ili nijue kama umeelewa. Malengo ya kumiliki. Lazima uwe na malengo ya kumiliki. Kwa hiyo ukiweka malengo ya kiuchumi, maana yake ni malengo ya kumiliki. Unataka kuingiza shilingi ngapi mwaka huu kwa mwezi au mwaka mzima unataka kuingiza jumla ya shilingi ngapi? Lazima ujue hicho kitu. Lakini vile vile kuna malengo aina ya mengine, malengo ya kiroho. Okay, jamani, binadamu sio tu mwili, binadamu vile vile ni roho. Wewe mwaka 2023 una malengo gani ya kiroho? Au wewe ni mtu ambaye unatembea tu, unazunguka tu, unarukaruka tu, hujui kwamba kuna roho? Binadamu ni mwili, roho, taenda kwenye vitu vingine. Binadamu ni mwili, roho, binadamu ana hisia. Umenipata point yangu eh? Binadamu sio tu mwili yani. Kuna roho. Una malengo gani ya kiroho? Lazima uwe nayo hayo malengo ya kiroho. Okay, unataka labda kuwa wewe moja kati ya watu ambao wanaongoza kutoa sadaka kanisani kwenu, au wewe unataka uwe ni mtu ambaye kwenye madhabahu fulani yani utoe sadaka kubwa sana, au unataka kujenga kanisa yani. Kama wewe ni Muislamu unataka kuwapeleka watoto uwe unalipia madrasa, unataka kununua misaafu au Biblia uwagawie watu yani. Okay, kiroho yani. Lakini inawezekana wewe labda ni kwenu ni waganga huko, labda unataka kutoa kafara ya ng'ombe yani. Sijui yani. Inawezekana wewe uko upande mwingine yani, sijui yani. Lakini kama wewe mwaka 2023 huna malengo ya kiroho, maana yake umeyumba hapo. Binadamu ni roho yani. Roho ni ya muhimu zaidi kuliko mwili yani. Ndio hivyo yani. Umenipata jamani? Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo kuwa na malengo ya kiroho kuwa nayo. Lakini vile vile lazima uwe na malengo ya kiakili. Okay? Ni muhimu kuwa na malengo ya kiakili. Unataka kujifunza nini mwaka 2023? Inawezekana unataka kujifunza lugha fulani labda. Okay, au wewe kuna watu wengi wanakuaga sisi hatujui Kiingereza yani. Umeona yani hatujui Kiingereza yani. Sasa anasema tusijui. Sasa unaweka lengo la kujifunza Kiingereza yani. Sasa unaweka lengo tu kwamba nataka mwaka huu yani nijue Kiingereza yani. Si basi umejua sasa kwamba nataka nijue Kiingereza. Sasa hiyo umeiandika, unaifahamu. Taenda kwenye kuandika. Lakini lazima ujue malengo ya kiakili. Lakini hata wewe hujui kuuza. Okay, nataka huu mwaka yani niwe master wa kuuza. Au nataka niwe mtoto wa mitandao ya kijamii. Kwa mfano mimi si unaona hapa, niko Instagram naongea, niko Facebook naongea, niko YouTube naongea. Maana yake mwaka 2023 nataka niwe master kwenye mitandao ya kijamii na mie, kwa sababu mimi na nondo yani, nimejiwekea hilo ni lengo. Umenipata? Wewe unataka skill gani labda? Labda kuna skill ambayo unahitaji, labda wewe unataka uwe mtaalamu wa kucommunicate vizuri, kuongea na watu vizuri, uwe kiongozi mzuri. Yaani kiakili ukue, yani kiakili uwe, usiwe mtu jinsi ulivyo kuanzia hapo ulipo. Lakini kuna malengo ya mahusiano, umenipata? Malengo ya mahusiano, okay? Lazima uwe nayo hayo malengo ya mahusiano yenyewe, kwamba kwenye mahusiano labda mimi nataka nini? Kuna wengine wanataka mahaba. Kama unataka haba, hebu andika haba hapo. Nikuone hapo. Unaweza ukapata mchumba wako au mume yani kwenye hizi conference. Hiyo siku unaolewa pale, unasema kwamba jamani, mie nimekutana na huyu mume wangu au mke wangu kwenye training ya Mwijage Instagram au Facebook au YouTube. Huwezi jua labda unataka mahusiano labda ya aina gani? Yaani hicho kitu na jitahidi nikuelimishe kwa sababu lengo ni kwamba training ya leo ni namna ya kuongeza kasi ya kukamilisha malengo yako. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Sasa nakusaidia haraka. Hilo ni somo linajitegemea, lakini nisiingie deep katika hilo somo. Baada ya kuwa na malengo, kitu cha kwanza unachokifanya nini? Lazima uyaandike chini. Hapo sasa tunaenda kwenye point sasa. Lengo lolote, ndoto yoyote ambayo unaiota mwaka 2023, kama hujaiandika chini haikamiliki. Au ina nafasi ndogo sana ya kukamilika. Okay? Hizo ni statistics. Sasa ningependa niende kiroho zaidi hapa. Na ubiri kidogo hapa. Kama una Biblia Unatakiwa uchukue Biblia yako kama unayo, lakini unaweza ukagoogle, okay? Ukafungua Habakuki, sawa? Habakuki 2:2. Hii inaongea nguvu ya kuandika malengo yetu, sawa? Akasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Point ni nini hapo? Anasema Bwana akasema iandike njozi yako chini. Kwa maana yake njozi lazima iandikwe chini. Sasa hapa naongelea lengo ulionalo. Sasa lengo lako lazima uliandike chini, utafute daftari maalum ambalo unaliheshimu. Okay? Na daftari hili liwe zuri kabisa. Kwa mfano hapo kuna daftari kama hili. Mfano hili hapa zuri kabisa, au hili la hivi zuri kabisa. Unakaa chini unaandika ndoto zako. Okay? Hili daftari ni la ndoto, unaandika ndoto zako hapa. Unafungua unaandika ndoto zako. Linakuwa daftari lako la dream yani. Umenipata? Kwa sababu ndoto ambayo au lengo lolote ambalo halijaandikwa popote, maana yake nini? Maana yake lina nafasi ndogo sana ya kukamilika. Lina nafasi ndogo sana ya kukamilika. Kwa lazima uliandike. Sasa ukishaliandika chini, nataka nikufundishe sasa. Huwa tunaandika malengo au ndoto, tunaandika kwa imani. Sasa imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudia. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudia tena. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani maana yake nini? Maana yake wewe una ndoto yako mwaka 2023 umiliki Range Rover. Hiyo ndio ndoto yako. Ndoto yako kuingiza milioni 1 kwa mwezi. Okay? Ndoto yako ni kujenga nyumba ya milioni 20. Moja ya ndoto yako ni kujenga kanisa. Utoe milioni 200 kwenye kanisa. Ndoto yako ni kuwasomesha, ndoto au lengo mwaka 2023, lengo ni kuwasomesha watoto 100. Okay? Lengo lako ni kwenda madrasa fulani na kulipia watoto wasome, okay? Kwenye madrasa neno la Mungu. Kwa hiyo unaandika chini, unaandika kwa imani, unaandika kwa hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana yasiyoonekana. Maana yake unaiandika kama imeshakuwa tayari. Hiyo ndio sehemu muhimu sana sasa kwenye sehemu ya kuongeza sasa kasi sasa. Ndoto yako unaiandika kama tayari imeshakamilika, tayari, sio itakamilika. Kwa mfano unasema kwamba nitajenga nyumba ya milioni 2, milioni 200. Huo ni mfano. Nitajenga nyumba ya milioni 200. Mfano. Utajenga hiyo manake wakati uliopita. Unapoandika ndoto yako unaandika kwa wakati uliopo. Maana yake ninamiliki nyumba yenye thamani ya milioni 2 mwaka 2023. Ninaimiliki nyumba kama imeshakamilika tayari, kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Hakika maana yake unatakiwa uandike katika wakati uliopo. Wewe kama umeandika njozi yako au umeandika lengo lako mwaka 2023 kama litakuja kutokea, maana yake unamwambia Mungu, unaiambia akili yako kwamba lengo hilo bado litakujaga, sio halisi. Jana nilifundisha training moja nzuri sana kwamba mawazo ni kitu, mawazo ni vitu, mawazo ni vitu. Nakumbuka hiyo training jana, kama hujaiona sikiliza. Maana yake nini? Maana yake ndoto yako unatakiwa iandike katika wakati uliopo sasa hivi, kama vile imeshakamilika. Hii hapa tayari unaandika katika wakati uliopo. Kwa hiyo nitakufundisha jinsi ya kuandika ndoto. Unaandika kwa kushukuru kwamba nina furaha na ninamshukuru Mungu, ninamiliki nyumba yenye thamani ya milioni 200 mwaka 2023. Okay? Nina furaha na namshukuru Mungu, kipato changu ni milioni 200 kwa mwezi mwaka 2023. Nina furaha na ninamshukuru Mungu, ninajenga kanisa kwa kuchangia milioni 200 mwaka 2023. Nina furaha na namshukuru Mungu, ninawapeleka watoto madrasa kwenda kujifunza kuhusu neno la Mungu. Nina furaha na ninamshukuru Mungu, biashara yangu inaingiza milioni 780 mwaka 2023. Nina furaha na namshukuru Mungu, nina ndoa nzuri yenye furaha. Okay, nina tayari ipo hii hapa, ninayo na imiliki. Hiyo ndio maana ya kuongeza spidi. Kwa hiyo lazima uwe na lengo, lazima uliandike katika wakati uliopo. Kama unanielewa, andika ninaelewa. Andika ninaelewa. Andika ninaelewa. Kama uko Facebook hapa andika naelewa. Kama uko Instagram andika ninaelewa. Kama uko YouTube andika ninaelewa. Okay? Unaandika katika wakati uliopo. Kama imeshakamilika tayari. Hapo utaongeza speed sasa. Sasa nataka nikupe siri moja. Okay? Lakini vile vile sasa hiyo speed ya kwanza, kuongeza speed ya kwanza, kuongeza speed ya kwanza, narudia, unaiandika njozi chini. Unaiandika katika wakati uliopo kama imeshatokea. Unaiandika kwa shukurani kwamba nina furaha na namshukuru Mungu, nina sasa hivi, nina sasa hivi mwaka 2023. Kwa chochote unachokiandika kama vile kimeshakamilika tayari. Kitu kingine ambacho kinakusaidia kuongeza kasi ya kukamilisha ndoto yako mwaka 2023, unaisoma njozi yako au lengo lako kila siku kwa sauti, at least mara 20, 30, 40. Unaisoma kwa nguvu yani. Hiyo ndio njozi yako. Kwa hiyo kama umeandika nina furaha na namshukuru Mungu, ninaishi kwenye nyumba yenye thamani ya milioni 100 mwaka 2023. Unaisoma kila siku. Unaisoma kila siku. Unaisoma kila siku. Kwa nini unaisoma? Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Lakini Mungu amesema nini kuhusu imani? Ametuambia nini Mungu? Ametuahidi. Ametuahidi kwamba chochote kinawezekana kwa yeyote aaminie. Good. Chochote kinawezekana kwa yeyote aaminie. Okay, good. Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh. Kwa hiyo amesema kwamba chochote kinawezekana kwa yeyote aaminie. Imani inakuja kwa kusikia. Na imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh. Kwa hiyo kumbe ninapotaka kitu katika maisha yangu, lengo langu unapoliandika au ndoto yangu, niandike kama vile imeshatokea. Alafu niiseme kama vile nimeshatokea. Maana yake ndio na imani. Kwa hiyo mtu ambaye hana imani ni mtu ambaye hana hakika ya mambo yake yatarajiwayo na haoni bayana ya mambo yake yasiyoonekana. Oh, mambo yasiyoonekana ni mambo gani? Ni mambo, malengo yako ambayo bado hayajatokea. Ndio maana mambo yasiyoonekana. Kwa sababu sasa hivi ukisema kwamba unaendesha gari la milioni 700, kwa kweli kila mtu anakuona ni mweu. Lakini wewe ndio mwenye imani kwa sababu unajiona tayari umeshakamilisha. Okay? Kwa hiyo lazima uyasome. Unaposoma kila siku unaamini, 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 unaamini. Nimeona Gift ameandika, Gifted ameandika hapo, nina furaha na namshukuru Mungu, ninamiliki kipato cha milioni 15 kwa mwezi mwaka 2023. Umetisha sana. Hongera sana Gift. Kwa hiyo lazima uyasome kila siku. Kitu kingine ambacho kinakusaidia kuongeza kasi ya kukamilisha malengo yako mwaka 2023 ni kuwa na picha za vitu za ndoto zako. Kuwa na picha ya ndoto zako. Kuna moja ya quotes ninayo hapa nyumbani, nime frame kabisa hapa kutoka kwa jamaa. Huyu jamaa ni mentor wangu. Kwa hiyo nime frame kabisa hii hapa. Okay? Hii imeandikwa hivi: In life you don't get what you want. You get what you picture. Okay? Ndio maana nimeichukua hii hapa, hichi ni mbao kabisa hii. Umeona ipo hapo. Kwa hiyo inanikumbusha kwamba kwenye maisha yani upati, okay, unachokitaka.
Unapata ambacho umekitengenezea picha ya uhalisia katika akili yako. Ndio maana ya hiyo. Kwa hiyo nikaelewa. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu katika picha. Ndio maana nataka niongee, nikupe tu mfano mmoja hapa wa ajabu ajabu, lakini ndio mfano sasa. Wazee wa connection. Okay, unaangalia picha za mwanamke au mwanaume unamtamani, na ukimwangalia vile hisia fulani zinatokea katika mwili wako. Unaanza kufikiria mawazo fulani, yanatokea mawazo. Okay, ukiangalia picha ya mtu aliyekatwa shingo utapata hisia za nini? Za majonzi. Okay? Ukiangalia mtoto anatabasamu anafurahi, okay? Utapata picha za nini? Utapata nini? Unapata nini? Unapata hisia za furaha. Si umenipata? Kwa hiyo picha ambazo umeziangalia, picha ulizonazo zinakusaidia kujua kufikia unachokitaka, kwa sababu zinakupa hisia za aina hiyo, zinakupa mawazo ya aina hiyo. Kwa hiyo nataka nikwambie nini? Lazima uwe na picha za ndoto zako. Uwe na picha za ndoto zako. Kwa mfano mimi binafsi hapa mimi nataka range jamani. Okay, kwa hiyo mkiniona mwaka 2023 pale 24 hiyo, okay, napiga range yangu. Kwa hii mimi ni range yangu hii kabisa, hii nimeinunua, hii nilinunua Dubai tulivyoenda BF na kampuni yangu ya BF Suma tukaenda kule. Hii umenipata? Kwa hiyo hii aka ni karenji. Na ni karenji halisi, umenipata? Kanalia aka. Umeona? Kanalia kabisa yani. Karenji yani. Kako halisi kabisa. So unaona? Kanafunguka kabisa. Kwa hiyo sasa mimi binafsi najua hii ni moja ya ndoto yangu kubwa mwaka 2023. Okay? Kwa hiyo nikiangalia hii gari yangu naiangalia sema hii range yangu ya blue kabisa hapa itakuwa ina jina inaitwa Mwijage Wani. Kwa hiyo nikiwa natembea hivi watu wananiangalia wanasema huyu jamaa anajidai, yani muone anapenda sifa yani. Basi na mimi nafurahi. Nasema kwa kweli yani namshukuru Mungu naendesha gari lenye jina langu. Umenipata? Kwa hiyo nimechukua modo kabisa. Sio tena picha. Modo kabisa yani ya hicho kidude ambacho nakitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikiliona gari kama hili nafikiria gari langu. Nikiliona nafikiria nataka nipate hili gari. Hili gari langu kabisa. Hili gari langu. Kwa hiyo baada ya muda vinatokea. Okay? Baada ya muda vinatokea. Nadhani mtaona ikitokea. Mtaona kabisa na nitawakumbusha. Na hii sehemu nitaiclip kabisa, nitaikata, nitawaonyesha. Na bahati nzuri mitandao ya kijamii huwa haidanganyi, inasema ukweli, inaonyesha kwamba huyu mtu alisema hichi mwaka huu hapa tarehe fulani. Kwa hiyo hii ni moja ya ndoto yangu. Kwa hiyo picha yake. Sasa wewe inawezekana picha ya nini? Picha ya nyumba ambayo unaitaka unakuwa nayo hiyo picha unaitengeneza. Ndio maana kuna kitu kinaitwa vision book. Vision book. Vision book. Okay? Vision book maana yake nini? Ndoto zile, yale malengo yako yote, ndoto zako zote umeziweka katika daftari maalum, umeweka picha zake mule. Kwa hiyo unakuwa unapitia, unaangalia, unaangalia. Kwa hiyo unaongeza imani, kwa sababu imani inakuja kwa kutazama vile vitu ambavyo unavitaka. Lakini vile vile unaweza kaingia YouTube kwenye zile video, kwa sababu kule YouTube kuna video za ndoto zetu. Okay? Umenipata? Kuna video za ndoto zetu. Ukienda kule unafungua zile video za ndoto zetu. Kwa YouTube tu yako mengi tu kule, una video, nyumba za kifahari, mahusiano mazuri unayoyaona, yani unaweza kuona watu wanatembea, chochote unachokitaka kule YouTube kipo. Unaangalia, unakuwa unatumia muda mwingi kuangalia vile vitu. Okay, kwa hiyo hii inakusaidia. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho ukifanya hivyo malengo yatakupatia. Kwanza malengo yatakupa vipaumbele. Okay? Malengo yako yatakupa vipaumbele. Maana yake utakuwa unajua vitu gani uachane navyo, vitu gani katika mwaka 2023 udili navyo. Okay? Yanakupa nini jamani? Vipaumbele. Vitu gani uwe navyo, vitu gani uachane navyo. Kwa sababu unapokuwa huna lengo ambalo umeliandika chini ambalo ndio unalitaka, utajikuta unafanya kila kitu. Na wanasema kwamba ukifanya kila kitu, maana yake hufanyi chochote. Ndio hivyo. Ukifanya kila kitu, hufanyi chochote. Yaani huwezi kufanya kila kitu, inabidi uchague vitu vya kufanya. Kitu kingine, malengo yatakupa uelekeo. Okay, utakuwa unajua unaelekea wapi. Yanakupa uelekeo kwamba bada mimi naelekea huku. Jamani, huku duniani kama hujui unapoenda wewe, kwa kweli kuna mwingine atakupeleka unakotaka kwenda wewe. Ndio hivyo. Kuna watu wengi tu mwaka unaanza hawajui wanaenda wapi. Umeona yani wanaenda wapi yani. Baadaye matikiti, anafanya matikiti. Baadaye ubuyu, anapiga ubuyu. Baadaye kuna hii sijui aina gani. Hajui mwisho wa mwaka hana chochote anachokifanya. Alafu baada ya muda anakuja sisi ambao tunafanya biashara yetu moja tu hii miaka, Tukifanya vizuri sema hao jamaa wa juu tu ndio wanaoingiza hela hao. Hizi biashara yani hizi yani ni za uongo. Sisi tumekaa muda mrefu tunafanya, tunajifunza. Ndio maana wewe umekuja leo unataka baada ya mwezi uingize hela. Mimi na miaka 5 napiga hichi ninachokifanya, kampuni ninayoifanya. Lakini kumbuka vile vile kabla sijafanya hii kampuni nilionayo, nilikuwa na kampuni nyingine nafanya miaka kama na 7. Sasa maana yake nini? Mimi si nimefocus kwenye hichi kitu. Kwa hiyo ukiniona sasa hivi mimi natusua, unaweza kusema ah, jamaa hawa waongo hawa. Yaani waongo. Ulizia ka story. Babu vipi? Umenipata? Anakupa nini uelekeo? Kitu kingine, malengo yako yatakuchagulia watu, yatakupa watu. Watu gani? Sio kila mtu ambaye unatakiwa ukae naye karibu. Jamani, kuna watu ambao unatakiwa uachane nao. Okay? Lakini yatakuchagulia malengo. Kuna watu wanasema hivi kwamba eti bana inabidi uwakate watu. Sawa, uwakate watu. Sawa. Lakini wewe unaelekea wapi? Kwa sababu kuna watu wengine huwezi kuwakata kwa sababu wanakusaidia kukamilisha malengo yako. Ni muhimu. Lakini pia itakusaidia, malengo yatakusaidia uchague watu wengine, yani wapya, yani ambao huna kwenye cycle yako. Okay, lakini vile vile malengo yako yatakuchagulia aina ya taarifa ambazo unataka kuzifuatilia. Ndoto au malengo ambayo umejiwekea ni kama vile mimba. Mimba inakuchagulia marafiki, inakuchagulia watu, inakuchagulia yani hivyo. Kwa maana yake itakuchagulia taarifa. Mtu ambaye hajui anakoelekea atafuatilia chochote, ataangalia chochote, umenipata, atasoma chochote, atakaa na yoyote, afu mwishoni anakuwa hawi yoyote. Ndio hivyo. Kwa hiyo bila shaka umenipata. Sasa leo nina event kubwa kabisa pale ofisini kwangu Mwalimu House Ilala Boma ghorofa ya 7, inaitwa The Cash Flow Class, ambapo kuna watu ambao kutokea social media hapa nimewa-invite. Kama umeniangalia hapa, bila shaka tunaonana tena leo pale mida ya saa 7:30, tunakinukisha pale, tunawasaidia watu wengi waweze kufanikiwa katika biashara ya network marketing. Lakini kama hujui kuhusu network marketing, njoo kwenye semina yangu hapo uje ujifunze kuhusu biashara hiyo ambayo inawasaidia watu wengi kufanikiwa kiuchumi. Lakini vile vile narudia, mimi nasafiri kwa nikiwa huko niliko, hii ndio tiketi yangu jamani, tarehe 18 naenda Singapore. Moja ya faida kubwa ya biashara ambayo mimi naifanya ni kusafiri. Okay, kwa hiyo hii tiketi yangu nzuri kabisa. Kwa hiyo utaniona hivi karibuni tarehe 17, 18 tu hapa. Nipo zangu kwenye ndege na mimi kama nilivyo jamani. Kwa kweli mimi nikiwepo kule utanisamee. Nitafanya vurugu, nitapiga picha nyingi, nitapiga video kila saa. Kwa hiyo kama wewe unapenda ni cheki kwenye namba yangu ya simu hapo, nije nikufundishe biashara ambayo mimi naifanya. Kwa sababu biashara ninayoifanya mimi watu wengi wanaoniangalia hapo wanaweza kaifanya katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo unitumie message Win with Mwijage niweze kukuguide ni kuanzisha biashara. Ubarikiwe sana. Asante.